Aya zinatuonyesha inafaa kufanya mkataba ma'al adui, kufanya mkataba pamoja na maadui, idha kana fihi, lakini itakapokuwa kwenye mkataba huo maslihatan lilmuslimina, kuna maslaha kwa Waislamu. Si dhambi kukaa Waislamu wakafunga mkataba na watu ambao si Waislamu kwa manufaa ya Waislamu. Lakini leo halifahamiki hilo, eh? Waislamu hatulifahamu hilo. Yaani leo mfano kiongozi wa Uislamu akakae na kafiri, tupo eh? Basi tena mpaka na picha zote zitapigwa, si unamuona wamekaa kikao na kafiri, ishakuwa shughuli shehe. Waislamu wao wenye wao, hito itakuwa ni soo moja kubwa kweli kweli, aonekanwe kiongozi Waislamu kenda kakaa kikao na nani? Na kafiri. Hata hawatizami kwamba je, kakaa kwa lipi. Si dhambi Waislamu kukaa na wakafiri kufanya nini? Mkataba na kushirikiana, kama walivyosema, kuamiliana kwa mujibu wa aya zinatuonyesha hivyo, na si hizi na nyinginezo, kwa ajili ya maslaha ya Waislamu. Sasa wakifanya khiana, nyinyi mnafanya mkataba nao, mnamtegemea nani? Fatawakkal ala Allah, Allah atakupeni njia ikitokea wao kwenda kinyume na mkataba huo. Inshallah, wallahu aalam. Tufike hapa leo, kama kuna maswali tuulize. Hamna? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.